Viongozi wa kaunti ya Trans-Nzoia wanaishinikiza tume ya uwiano nchini kuwafungulia mashtaka wanasiasa wanaoendeleza siasa za chuki. Na kama anavyotueleza mwanahabari wetu Collins Shitiabayi, wakazi hao wanasema kwamba baadhi ya wanasiasa wachochezi bado wako huru licha ya kuwepo ushahidi dhidi yao.
Huku kampeni zikiendelea kupamba moto, wakazi wameisuta tume ya uwiano nchini kwa kushindwa kung'ata.
Kwa National Cohesion, mimi ningependa kuwaambia hivi, sisi tumeona viongozi wengi wametoa matamshi mabaya ya kwa hii siasa, lakini hawachukuliwi hatua. Unajua sasa kama wale hawatachukulia hatua matamshi kama haya, inafanya wengine wao wanaendelea kutoa hayo matamshi.
Muangalie matamshi ya viongozi ili hata kama ni kuwapatia warning, kwa sababu tumeanza kuona sasa jinsi tunaelekea kura, kuna sehemu zingine Kenya hii imeanza kuwa volatile sana, na huenda ikawa watu haswa vijana kutumiwa vibaya, kupewa pesa, kulinga magari ya wengine mawe.
Na haswa katika sehemu hii ya Trans-Nzoia ni kama Kenya ndogo. Sisi tunataka hawa watu wachukuliwe hatua, na kama hawa ni wagombea kiti katika eneo hili letu na hata Kenya mzima, hata waendelee wamsimamishe, kwa sababu hatutaki tuone tupate nchi yetu kama inatumbukizwa ndani ya moto ama watu wetu wanaanza kupigana kwa sababu ya misingi ya kikabila.
Aidha, wakazi hao wamewalaumu baadhi ya vijana kwa kukubali kutumika kuzua vurugu kwenye mikutano ya kisiasa.
So tunataka tuwe na heshima kwa viongozi, vile tunaheshimu wengine nao watuheshimu, na tufanye siasa ya amani. Asanteni.
Na sisi kama vijana tunaomba kwamba sisi pia vile vile tusiwe wepesi wa kushangilia na kutumika dhidi ya viongozi wengine na kutukana na kupiga wengine mawe.
Wanasema itakuwa vyema iwapo wanaoeneza jumbe za chuki watafunguliwa mashtaka ili kuwazuia kuendelea na matamshi hayo siku za usoni. Japo wakazi wanawataka viongozi kuhubiri amani katika msimu huu wa kampeni, wanailaumu serikali kwa kutowachukulia hatua wale ambao wanaeneza jumbe za chuki. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans-Nzoia.